Habari zenu, karibuni katika kipindi chetu cha mapishi kutoka katika channel ya Wanaki TV. Leo hii mtakuwa na mpishi wenu Anna Simon kutoka katika kundi cha Wanaki Talent. Pia usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Leo hii tutapika pishi la dagaa. Nitaanza kama ifuatavyo. Kwanza naanza kuosha dagaa langu kwa maji ya uvuguvugu. Naona sasa hivi itakuwa ni tayari na inabidi niweze kuosha.
Kile unachofanya tuelezee.
Naosha dagaa namna hii ninavyofanya. Baada ya hapo nakamua maji machafu ili kuweza kutumbukiza kwenye maji masafi. Baada hapo naongeza maji yangu kwenye dagaa langu ambalo nimetaka kulisuuza. Nasuuza chombo changu ili kuondoa michanga. Narudia tena kwa mara ya pili. Inabidi ukamue ili kuondoa mchafuko wa maji kwenye sehemu nyingine. Naweka tena maji. Nasuuza chombo changu cha kuwekea. Kwa usafi ili kuepuka michanga. Nasuuza tena kwa mara ya tatu. Sasa hapa dagaa yangu ipo tayari kwa kupikwa. Inabidi ninawe mikono. Nabandika sufuria langu. Sufuria kwa sababu ina maji, inabidi niache kwanza haya maji ya kwenye sufuria yakauke ili niweze kutia mafuta. Nitakapoona tayari, nachukua mafuta yangu naweka. Haya yanatosha. Narudisha vitu vyangu kwa usahihi. Nasubiri mafuta yangu yapate moto ili kuweza kutumbukiza viungo vyangu.
Upishi wetu wa leo unahitaji, kuna viungo vyangu hapa kama kitunguu, hoho, nyanya za kusaga, karoti ya kusaga pamoja na chumvi na ndimu ili kuongeza ladha katika mboga. Naona huku mafuta yangu yashaanza kupata moto. Nachukua dagaa langu niweze kulikaanga humu, ila kuna wengine huwa wanapenda kukaanga viungo kabla ya dagaa, ila mimi kwa leo nakaanga dagaa, baada hapo nitafuata viungo. Inabidi ukamue ili usiweke na maji kwenye mafuta, usichanganye maji kwenye mafuta. Baada hapo nasuuza mkono wangu, nachanganya. Nitatumia banio kushikia. Ili kwanza viache ili viweze kukauka vizuri. Nachanganya tena ili visiweze kushika kwenye sufuria ama kuungua. Hapa sasa naona mboga yangu ishakauka vizuri na nibidi niweke viungo vyangu nilivyoviandaa. Naanza na kitunguu, nachanganya ili navyo viweze kushika mafuta. Nachukua na hoho navyo pia nachanganya. Hapa sasa inabidi niviache kwanza ili viweze kuwa vya brown ili kuleta ladha nzuri katika mboga. Sasa hapa naona viungo vangu tayari, inanibidi niongeze kiungo chengine ambacho ni carrot. Nachanganya mchanganyiko wangu wa viungo pamoja na mboga yangu. Inabidi uchanganye vizuri ili mchanganyiko wako uweze kuwa mzuri na wa kuvutia.
Kama mnavyoona dagaa langu halijamalizika, lakini lina mvuto. Sasa inanibidi niweke nyanya. Kama nilivyoongea, hizi nyanya ni za kusaga, lakini japokuwa kuna wengine huwa wanatumia nyanya bila kusaga. Naweka baada hapo nachanganya. Changanya. Hapa sasa inanibidi nifunike ili nyanya zangu pamoja na carrot ziweze kuiva. Hapa nimefunika ili mchanganyiko wetu uweze kuiva na kuchemka. Na inabidi nivigeuze vile ambavyo vilikopo chini viwe juu na vile ambavyo vipo juu viwe chini ili kuweza kuivisha mboga yetu. Pia nitaweka kiungo chengine ambayo ni chumvi. Nitachanganya tena mchanganyiko wetu. Inabidi nifunike tena kwa maana naona nyanya bado hazijaiva vizuri. Nafunika tena. Hapa sasa inanibidi niweke ndimu yangu ambayo nimeishaiandaa na nyingine ninaweza nitumie na hii nyingine ambayo natumia kijiko. Nitakoroga. Mimi leo ningependa kuweka pilipili, japokuwa kuna pishi wengine huwa hapendi kupendelea kuweka pilipili. Pilipili yangu hiyo nitaigeuza. Pilipili huwa inaleta hamu ya kula. Sasa hapa nitafunika ili kuweza kuipua mboga yangu. Kama mnavyoona Mboga ishakuwa tayari na nibidi nifunike na kuweza kuipua. Najua mtajiuliza kwa nini leo sijaweka maji. Nimependa mkausho hivi ili kuleta uzuri wa mboga, japokuwa kuna wengine huwa wanapendelea kuweka mchuzi nini, ila mimi leo sijapenda kuweka mchuzi. Mlikopo nami mpishi wenu wa leo Anna Simon, tangu mwanzo wa kipindi mpaka sasa mwisho wa kipindi. Pia ni matron wa kikundi cha Wanaki Talent. And nisisahau kuwakumbusha kusubscribe, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Na napenda kukumbusha kwamba nyuma ya kamera tukopo na Yusufu Kibanda, pia na director yetu Shabani. Asanteni kwa leo.